Anaitwa nani? Anaitwa Murkomen. Nataka kuambia Murkomen, sababu juzi wakati Riggy G alikuwa anazindua chama, walituma vijana wahangaishe chama cha DCP. Oye! Murang'a, Mokoro, nĩ inyuĩ mamũrĩ andũ a bata. Geithie ũcio mũriganĩtie mwĩre ĩkau ĩkau Karũngo wa Thang'wa na nĩtuoka na Riggy G. Riggy G ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩrĩma. Na rĩmwe nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ andũ aitũ a Murang'a, ta imagine korwo tũtikoragwo na mũndũ ta Riggy G mayao. Kai, ta imagine tũkoragwo na Kimani wa Ichung'wa. Matũngĩkĩrĩte inya thama yao, lakini sababu Riggy G yuko nĩkĩo andũ a Mount Kenya tũtekũhutio nĩ mũndũ mayao, hatutaguzwa na mtu. Na mimi nataka kumwambia hawa watu wote wa Murang'a wanamuunga mkono, watu wa Kiambu wanamuunga mkono, Mount Kenya yote. Na ndio maana wanasema kwa hii chama ambaye alianzisha, akiandika manifesto pale ndani, sababu basari haitoshi, aweke free secondary education. Nigetha tutige gũtũmagĩrwo basarĩ ya ciringi ciringi ciringi, nigetha ciana igathiĩ gũthoma. Na tondũ Kibaki nowe wahotire, ona Riggy G aumĩte nyema yao nĩekũhota. Mambo ndio hayo. Na nikimalizia leo, nataka kuongelesha yule waziri anaitwa Mkoramen. Anaitwa nani? Anaitwa Murkomen. Nataka kuambia Murkomen, sababu juzi wakati Riggy G alikuwa anazindua chama, walituma vijana wahangaishe chama cha DCP, si ndio? Si mliona? Na wale vijana waliokuja, nimemuona Murkomen akisema ati atashika wale askari walifyatua risasi juu. Mimi nataka kumuuliza, wewe unataka kushika askari ambaye anafyatua risasi juu kutawanya wakora, ama unatakiwa kushika wale wakora walipiga Gen Z risasi? Mimi naona hii serikali kama watu wako na kichaa. Na mimi nataka kama kuna daktari wa Mathare hapa, kunaye? Haki ya nani aende kwa Murkomen, aende kwa Sudi na asipite Kasongo?
Asante.
Sababu hauwezi sema ati utashika mtu amefyatua risasi juu kutawanyisha wakora na haushiki yule ameua ma-Gen Z. Hata ile matirato kuwa ana. Ile matirato kuwa ana. Mera mathie.
Asante. Niko